Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Karibu tuweze kujifunza neno la Mungu kwa ufupi tu kidogo. Najua ni vizuri kutumia muda huu na nafasi hii kuweza kujifunza neno la Mungu. Tumia MB zako vizuri kujifunza maneno yanayojenga moyo wako vizuri, kutumia MB zako kuendelea kulijaza kwa wingi neno la Bwana ndani ya moyo wako, ili Mungu atakapokuja basi na wewe mmoja kati ya kondoo atakaoenda kumlaki mawinguni. Unajua muda tulio nao sisi wanadamu ni mfupi sana, hata kwa wakati huu. Kwa ni vizuri ukaishi kwa kujifunza neno la Mungu na kujenga moyo wako kwa neno la Mungu. Karibu tuweze kujifunza. Nitasoma kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 3 mstari ule wa 15. Anasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ungekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu huna uvuguvugu, wala hu baridi wala hu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi anasema basi uwe na bidii ukatubu. Neno hili linakuja kwa mtu ambaye bado ana sita sita, kwa watu ambao tuseme hayuko moto wala baridi. Manake kanisani yupo mpendwa, kwenye uzinzi hupo, kwenye uongo hupo, kwenye nini hupo. Neno linakuja kwa ajili yako mpendwa. Ujumbe huu alikuwa anaandikia makanisa. Anaposema makanisa, makanisa manake ni moyo wa mtu. Tukiingia kwenye utafakari makanisa tunasema ni moyo wa mtu, manake alikuwa anazungumza na nafsi yako ambayo haiko baridi wala moto. Wewe kanisani upo, kwenye uongo upo, kwenye uzinzi upo. Mpendwa, nakupa shauri kwamba kwa wakati tuliosalia, wakati tuliosalia ni wakati mchache sana. Ni vizuri ukachukua hatua ukaamua kuwa moto. Ndio maana nasema mtoto ampendaye anamuonya na kumrudi, na wewe Mungu anakuonya leo na kukurudi, anataka urudi, anakupenda. Karibu kwa Yesu tena, tumpende kweli kweli, tumtumikie kweli kweli kwa moyo mweupe. Fanya kazi ya Mungu bila kuchoka. Acha wizi, acha kula rushwa, acha tamaa, acha uongo, acha uzinzi. Mtumikie Mungu katika roho na kweli. Acha urafi, tamaa ya madaraka ya dunia hii, nakwambia haikufikishi popote. Tumikie Mungu katika roho na kweli, atakulipa yaliyo mema. Mungu akubariki. Asante, endelea kumtumikia Mungu, endelea kumpenda Bwana Yesu. Ubarikiwe na Yesu aliye hai. Funike.